Ninaamini kwenye elimu kuna manufaa makubwa sana. Leo tunawahitaji hawa watoto baadaye kuja kutusaidia. Kwa hiyo wale watoto ambao wameshindwa kwenda shule, kuanzia wiki ijayo, Mwenyezi Mungu akitujalia, nitakuwa nimeshamaliza kununua vitu vyote ambavyo vinahitajika kwa hawa watoto ili waanze rasmi kwenda shule.
Hawa ni watoto wa Mama Helena Pasco Kuswaga, mama anayeishi katika kitongoji cha Bukangilija, kata ya Iponya, wilaya Mbogwe, mkoani Geita, ambapo tuliona mama huyu alifanikiwa kujifungua mapacha watatu akitimiza idadi ya watoto saba. Wakati huo watoto watatu wakishindwa kuanza elimu yao ya msingi kutokana na sababu mbalimbali zikiwemo ukosefu wa mavazi pamoja na chakula. Kama unavyotizama hapa, watoto hawa tayari wapo katika uniform kuanzia juu mpaka chini, wakiwa tayari wamepata nguo, madaftari pamoja na viatu, lakini halikadhalika wakiwa wamepata chakula kiasi ambacho kimewawezesha kuanza elimu yao ya msingi. Na watoto hawa wameweza kupokelewa vizuri katika shule ya msingi Iponya na tayari wameanza masomo kama wanafunzi wengine. Ikumbukwe hii ni ahadi iliyotolewa na mwenyekiti wa kamati ya uchumi na fedha kupitia kundi la vijana wilaya ya Mbogwe, ndugu Fagason Aaron Masasi, ambaye alifikia familia hii na kutatua changamoto za mama yule kwa kuwapatia huduma mbalimbali za chakula, malazi pamoja na mavazi. Na hapa aliahidi kuibeba familia hii kwa maana ya kuwapeleka watoto shule, na hapa ametimiza ahadi aliyoitoa, namna ambavyo aliguswa na familia hii ikiwemo kuwapeleka watoto hawa shule. Hapa wanazungumza namna walivyopokea vitendea kazi pamoja na mavazi kutoka kwa Fagason Aaron Masasi. Hii ni Mbogwe Media. Mimi ni Comrade Waziri Jumanne Waziri, Mfia Nchi, Tanzania.
Jina naitwa Shafu Petro Peter Masanja. Namshukuru sana Fagason kwa kutununulia nguo na viatu na madaftari. Mungu ambariki sana. Kwa mara ya kwanza nilikuwa sisomi kwa sababu nilikuwa sina mahitaji ya shule. Sasa hivi nasoma shule ya msingi Iponya. Namwahidi Fagason nitasoma sana, nitakuwa wa kwanza darasani. Malengo yangu nitaka nisome niwe dokta.
Naitwa Jessica, nasoma darasa la kwanza shule ya msingi Iponya. Nashukuru sana Fagason kwa kuniletea nguo za shule na viatu na daftari, na mtihani nitakuwa wa pili.
Kwa majina naitwa Elena Lusago Kasikali. Namshukuru sana ndugu Fagason kwa kuwaletea wanangu mahitaji ya shule, nguo za shule, viatu, madaftari. Sasa hivi wanaendelea na shule, wanasoma darasa la kwanza shule ya msingi Iponya. Wasome vizuri shule ili kesho wanisaidie nami.
Hawa watoto wameletwa na Mwenyezi Mungu na sisi tunawapenda na tunataka waendelee kuishi. Na mimi kama mdau wa maendeleo nadhani nimekuwa nikisaidia sehemu nyingi, sio hapa tu, familia nyingi ambazo nimeweza kuzisaidia. Na lengo tu ni kwa ajili ya kujiwekea nafasi nzuri hata kwa Mwenyezi Mungu. Huwezi fahamu Mwenyezi Mungu hawa watoto baadaye watakuwa kina nani. Leo tuna rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Dr. Samia Suluhu Hassan. Ni rais ambaye ametokana na hawa watoto. Ni rais wa kike na hawa watoto ni wa kike. Lakini pia tukija kwenye wilaya yetu tuna mheshimiwa mbunge, Mheshimiwa Maganga, naye pia ametokana na hawa watoto. Na uzuri kuna ka Samia na kuna ka Maganga. Kwa hiyo niwaombe sana viongozi ambao wamepewa dhamana waje kuisaidia hii familia. Pale nilipoanza mimi, basi na wao waanzie hapo kwenda mbele, kwa sababu ukiachana nafasi, hata hizi nafasi za uongozi walizopewa, haya ndiyo majukumu ya viongozi kuyafanya. Tumekuta kuna hawa watoto watatu ambao hawana uwezo wa kwenda shule na shida zaidi ni mahitaji. Mimi naahidi hawa watoto watakao ambao hawawezi kwenda shule, nitawanunulia mahitaji yote ya shule ili waanze kusoma. Na nafikiri mwaka jana wakati wa shindano langu la Fagason Festival, shule ya Iponya walitembelea vijana wangu, waligawa madaftari pamoja na kalamu, mahitaji kiujumla ya shule. Na mimi sasa, kwa sababu ndiyo imekuwa kanuni ya maisha yangu, Ninaipenda sana elimu kwa sababu hata Biblia inasema mshikeni sana elimu, msimuache aende zake.
Bwana Lucia Fagason wa Masasi, uli na moyo mwela ule ukunana bosa banasi. Oh, Baba Fagason, una mchango mkubwa kwenye jamii. Oh, Baba Fagason, mawazo yako chanya ya kisomi. Mr. Ferguson na wadogo zake wanatoa shukrani zao za dhati.